Sasa Kungwi, hebu simama kwanza. Rafiki yangu, mimi nilikuwa sijui. Naomba unisamee, mimi nikajua yupo na mimi alinisaidia.
Hivi unakisikia unachokiongea? Wewe ni mnafiki sana wewe. Miaka 5 mtu kafa. Leo unasema kalisaidia alafu jirani yangu. Mnafiki eh? Sasa nisikize nikwambie, mnafiki siwataki. Siwataki kabisa. Na usinisogelee.
Ndugu wangu, nimekuita hapa na jambo nataka tujadiliane. Kwanza nataka ufahamu sasa hivi maisha magumu sana mdogo wangu. Na hali niliyokuwa nayo mwanzo na sasa tofauti. Yaani kiufupi uchumi wangu umeshuka sana. Sasa sijui tunaishi vipi mdogo wangu.
Ni kweli naona hali ilivyo na nitajitahidi sana kuongeza juhudi kwenye upambanaji wangu.
Hicho kinachotakiwa, tunatakiwa tupambane kwa hali na mali. Tufanye shughuli yoyote ili tupate pesa.
Ni kweli kaka unachokisema, na pia mimi nilikuwa na wazo moja.
Wazo gani?
Mimi sio muongo Kungwi. Mimi mwenyewe nilikurumia ndio maana nikakupeleka kule. Tafadhali bana. Hebu hayo yasitufanye sisi tugombane.
Eti mimi nawajua waganga. Wewe niache. Waganga unawajua wewe? Sasa urafiki wetu unaishia hapa. Usinijue. Mimi marafiki waongo siwataki. Si umenielewa?
Mimi kwa ninavyoona, kwa jinsi hali inavyozidi kuwa ngumu, na ukicheki hii hali hapa sio kama mimi inanipendeza pia. Hivi unaonaje tupauze hapa na turudi kijijini?
Hilo swala liwezekane kabisa mdogo wangu. Yaani swala sasa hivi kusema niuze hapa, twende mara popote ama turudi kijijini, mimi hilo swala kwangu halipo kichwani.
Yaani mimi natembea na jasho la usiku. Waganga, waganga.
Kungwi!
Kinachotakiwa tupambane. Maisha kuna kupanda na kushuka. Tukubaliane na hii hali, sasa hivi tumeshuka. Lakini mimi na imani tukipambana tutarudi pale tulipokuwepo.
Basi sawa, bado umeamua hivyo, tujitahidi kuongeza upambanaji.
Sawa ndugu.
Sawa, shukrani.
Umetoka wapi muda wote sikuone?
Yaani mimi hapa tumbo lilikuwa linanisumbua. Nikaona nende nikatafute, kuna mti unaitwa mpatakovya nije kuchemsha dawa ya tumbo. Na nimeenda kule mti wenyewe nimekuta umekauka, sasa sio umeung'oa. Ndio hivyo.
Hivi unajua kama mke wangu upo chini ya himaya yangu? Na unajua nipo katika kipindi gani kwa wakati huu? Na mawazo mengi sana mke wangu. Mbona unataka kunizidisha mawazo?
Nimekuona mume wangu una mambo mengi, ndio maana nikakuacha upumzike, mimi nikaenda mara moja na ndio maana nimerudi. Na unavyosema nimechelewa, mimi sijachelewa ila tu umewahi kuamka. Ni pale chini ndio nilienda. Sasa na umekaa nje huko ulikuwa unafanya nini? Si ungekaa zako ndani?
Wewe unafikiri mimi nitakuacha? Ila wanawake nyinyi hamwaminiki. Nitawezaje kukaa ndani wakati wewe haupo? Ndio maana nimeamua kuja kukaa hapa nje nikuangalie unatokea wapi.
Najua mume wangu una mawazo sawa, na mimi nilikuwa nahisi nishakukimbia. Mimi siwezi kukukimbia mimi kwako. Basi cheka kidogo. Basi naomba nikakuandalia chochote kitu. Ah, basi cheka.
Mke wangu naona unazidi kujilemba tu. Shida yote ya nini? Mbona hata usipojilemba ni mzuri tu mke wangu.
Naambiwaje? Umaridadi unaficha umaskini. Hata kama hatuna pesa, kidogo ukijikwatua kwatua kisura kinaonekana. Hapa kidogo at least.
Hata usipojilemba mke wangu ni mzuri tu.
Ndio mnavyosemaga nyinyi. Mkikuta huko miwanja hii ya mwana ukome mnaiangalia. Niangalie mimi mkeo.
Sasa mke wangu,
Niko poa. Hii na wewe. Chapkwa.
Mimi nimekuta bango.
Najuaga wewe ucheleweshigi jambo. Ongela. Aya.
ulikuwa unaongea na nani?
Mume wangu. Hem, tuendelee bwana.
Hujanijibu bado, lakini nimekuuliza ulikuwa unaongea na nani?
Nikuongea na rafiki yangu, kuna jambo alinishirikisha, sasa akaniambia limeenda haraka. Maana namwambia hujachelewesha jambo. Haya ni mambo ya kike bwana, tuachane nayo.
Rafiki yako gani sasa hujajibu?
Sasa mume wangu, ina maana uniamini? Huyo ni rafiki yangu, kuna jambo ambalo alilifanya, sasa limeenda kama alivyotaka. Na ingekuwa si mbaya, mimi nisingeweza kuongea mbele yako. Hem, niamini basi.
Sawa, nimekuelewa. Mimi naomba niache nielekee katika mihangaiko yangu ili niweze kupata riziki ya kula. Maana unajua sasa hivi maisha yetu, kama sijatoka kwenda kuhangaika, nahisi hata kula yetu itakuwa ni shida humu ndani.
Sawa mume wangu, nenda katafute kwa sababu yetu sote. Nakuja.
Fanya haraka.
Yeah. Yes, ndo sisi. Ndo sisi tunapatikana Kijichi Bondeni. Tunatibu bawasiri, mvuto, gono vyote. Eh. Haina tabu, njoo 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 njoo. Njoo. Amina ami. Mteja alafu wa kike.
Kaisha huyo.
Kaisha.
Karibu.
Karibu.
Na kijana usiogope. Wewe unakuwa muga muga namna hiyo, eh?
Wa kiume wewe.
Tutakugeuza matembele sisi.
Kwani hapa wewe na wewe mganga ni nani?
Sisi wote waganga wakuu.
Sisi wote waganga wakuu.
Nilikuwa na shida kule kibaruani, nimefukuzwa.
Ah, stop. Tulia. Kwa mganga uelezi shida. Sisi tukikuangalia tunajua shida zako. Uongo?
Kweli.
Shida yako ya kwanza, umefukuzwa kazi. Uongo? Shida ya pili, mshahara wa nyuma ukulipwa. Uongo? Sasa hapa wewe umetibiwa, umepona. Naitwa mganga Kitola.
Naitwa Mganga Popa. Sasa tukutibie tibieje yani?
Dawa za matunda,
Unataka tukutibie dawa za matunda au dawa za mboga mboga za majani? Chagua.
Matunda
Matunda.
mfano chungwa.
maembe, mananasi,
Matikiti maji. Hiyo ni dawa.
kumwamwao.
Dawa kabisa.
Sawa, wacha niende, maana hata Mbagala matunda yapo, nitapitia machungwa.
Ah, njoo bana wewe.
Wewe.
Sio waganga, amna mganga.
Sasa wewe umeharibu.
Sasa nimeharibu wapi ndugu yangu? Wapi nimeharibu?
Chungwa sio dawa.
Sasa kumbe chungwa nini jamani?
Chungwa, yani kama unataka kutaja machungwa, yaongezee vitu kidogo kidogo. Mfano, chungwa,
Kuna embe.
embe,
Tikiti maji.
tikiti maji. Umeelewa vizuri?
Kweli kabisa.
Matembele, matembele. Umeelewa?
Oh.
Hapo natue. Karibuni, karibuni, karibuni.
Karibu. Karibu.
Karibuni.
Sasa hivi.
Safi, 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 safi.